Afya ya majeruhi wa ajali ya mwendokasi imezidi kuimarika kutoka ICU kwenda hodi nyingine, naizungumzia HDU. Na mwisho wa siku bana, miongoni mwa kitu ambacho tumepewa funzo kubwa kinoma noma kwenye kile ambacho kimetokea haswa kwenye ajali ya mwendokasi ambayo ilitokea wiki iliyopita ni kuhusiana tu na swala la maisha. Unajua maisha ni kitu fulani hivi ambacho hatuwezi tukakielezea sana kwa sababu dakika mbili historia yako inaweza kabadilika. Sasa mwisho wa siku bana, kwenye wale majeruhi ambao walikuwa wamejeruhiwa kwenye ajali ya mwendokasi ambayo ilitokea wiki iliyopita, sasa hivi afya yake imekuwa sawa. Na nikukumbushe kwamba meneja uhusiano wa MOI, taasisi ya mifupa _MOI, Patrick Mvungi amesema pamoja na mambo mengine majeruhi huyu ameanza kuongea na amejitaja kwa jina moja kwamba anaitwa Osman na makazi yake ni Manzese, Dar es Salaam. Na hii ni na koti kile ambacho amekizungumza meneja uhusiano MOI. Anasema tunaomba ndugu jamaa na marafiki wanaomfahamu wajitokeze ili kushirikiana nasi kumhudumia na kumfariji. Bana, kwa wewe mtazamaji ambaye unatazama Kim Media sasa hivi una nafasi kubwa sana, na kama unavyofahamu kile ambacho amekisema meneja uhusiano wa MOI kwamba huyu ndugu yetu ambaye anajulikana kwa jina la Osman makazi yake anakaa Manzese. Kwa yoyote yule ambaye atakuwa na taarifa naye basi asisite kuwasiliana na kitengo cha MOI ama kuwasiliana na meneja uhusiano wa MOI, namzungumzia Patrick Mvungi, ili kusudi kuhakikisha kwamba huyu ndugu yetu anakuwa anapata wasaa kukutana na ndugu zake, alafu mambo mengine ili yaende, si ndio? Wanasemaga kwamba ajali haina kinga. Lakini pia ni kusi pia wewe dereva ambaye shughuli zako ni unafanya barabarani, si ndio? Unawezekana kawa ni unaendesha gari lako binafsi, inawezekana kwamba wewe biashara yako ni udereva tu kama hivyo, ni dereva daladala, vitu vingine kama hivyo, bodaboda, bajaji. Swala la mwendo kasi ni swala ambalo inabidi kuna time tuachane nayo, kwa sababu hakuna haja ya kuwahi sana, zaidi kuangalia tu nafsi zetu, lakini pia kuangalia usalama wetu. Kwa hiyo hakikisha pia kabla ya kuendesha gari, pia kama umetumia kilevi chochote basi usiendeshe kabisa, yani usinywe afu ukaendesha. Hakuna haja ya kutumia kilevi kama uko na safari na unahitajika kuendesha, si ndio? Yes, kwa hiyo taarifa ni hiyo ambayo imetoka, na hii nimekoti kutoka kwa Ayo TV, na habari kamili ipo kama hivi. Mtembea kwa miguu aliyogongwa na basi la abiria la mwendokasi wiki iliyopita, ambaye ndiye alikuwa majeruhi pekee wa ajali hiyo aliyesalia katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI, ameondolewa katika chumba cha uangalizi maalum ICU na kuhamishwa wodi nyingine ya HDU baada ya afya yake kuzidi kuimarika. Lakini pia naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa kitengo cha taasisi ya mifupa MOI. Wameshirikiana vizuri kabisa na niwape pongezi kwa namna ambayo wamekuwa wakifanya kazi mpaka kufikia hali ya ndugu yetu Osman kukaa sawa mpaka kujitaja jina lake ni hali nzuri. Pia tunashukuru Mungu kwa namna ambayo ukitazama video ya wiki iliyopita kwenye ile ajali bana, wengi walishtushwa sana, lakini pia kila mtu akawa anaomba sana hali ya huyu ndugu yetu Osman ikae sawa ama asizurike, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaonekana anatoka kwenye mihangaiko yake ya kila siku. Ni wengi sana ambao tunakuwa tunatoka kwenye mihangaiko yetu, tuna kwenye kutafuta kwa hapa na pale, na ule ni wakati ulikuwa unaonekana ni wakati kama jioni fulani hivi ambao anarudi kwenye michakato yake, hana hili wala lile, lakini kwa bahati mbaya akakumbwa na ile ajali. Kwa hiyo cha kuongezea hapo kwenye namna ambayo unakuwa unafanya mambo yako, basi usisite kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu uhai bwana ni dakika mbili tu. Yes. Kwa hiyo lakini pia kwenye masuala ya elimu kuhusiana na usalama barabarani ni swala ambalo pia Inabidi pia alichukuliwe uangalizi, yani ni jambo ambalo inabidi lizungumzwe mara kwa mara. Najua semina za hapa na pale, japo inakuwaga ni ngumu sana kwa kibongo bongo hapa kuona haya mambo yanafanywa, lakini wengi huwaga wanadharau. Inabidi atiliwe mkazo ili kusudi tuweze kuepusha madhara kama haya ama kupoteza nguvu kazi kwa uzembe mdogo tu ambao labda tungeurekebisha au tungeuchukulia serious, basi kila kitu kingekaa sawa kabisa. Bana, hii unaitazama inaitwa Kim Media na kuisikiliza, na nyuma mic wananiita Otman Rogers. Ukinifuata kupitia IG yako, unanifuata pale natumia kama Otman Rogers, utakuwa umetisha sana. Ni follow me, nitakufollow back. Lakini pia kuna story mob sana ambazo nafahamu tunaweza tukashare pale, mambo kadha wa kadha, kwa unaweza kupiga story mingi sana na vitu vingine kama hivyo. Kuhakikisha kwamba unanifollow kupitia IG yangu, natumia kama Otman Rogers, nasomeka kama Otumani, si ndio? Roger, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia tunatumia Kim Media, unaingia pale Instagram, andika Kim Media to follow. Lakini pia cha msingi pia hakikisha kwamba una subscribe kupitia Kim Media, inakuwa ni nzuri tamsafi ya uji. Mambo yaendelee kuwa mengi kinoma noma. Kama kawaida yetu sisi tunahakikisha kwamba tunaingia kitaani kusakura A na B kuletea senye ujazo wa burudani, lakini pia senye ujazo wa taarifa rukuki ambazo zitamaliza siku yako na kuifanya kuwa poa kabisa, si ndio? Kuna mengi sana ya kuhabarishana sasa hivi. Kwa cha msingi kaa karibu na Kim Media kwa habari na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanatokea. Sisi tutakuwa tunakujuza kwa namna moja ama nyingine, si ndio? Lakini pia share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, ndugu, jamaa na marafiki, alafu itakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Bana, asante sana kwa time yako, asante kwa wewe ambaye umetenga time yako na kutazama hiki ambacho umekitazama. Mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Kwa heri kwa sasa.